Tupo hapa maeneo ya Chumbuni katika kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mji huu wa Mjini Magharibi hapa Zanzibar. Na hapa tunakwenda kutazama mambo mbalimbali ambayo yatazungumzwa hapa, na moja kwa moja twende tukasikilize nini ambacho kinakwenda kuzungumzwa katika Zanzibar 2020 mwaka huu 2020 katika kampeni za urais, ubunge, udiwani na uwakilishi katika viwanja mbalimbali hapa Zanzibar.
Ndugu zangu, mumeambiwa kazi yangu ni kuja kuwanadi wagombea na kuwaombea kura hawa wagombea watatu, lakini pia kuna mgombea wa nne ambaye ninapaswa kumwombea kura ndani ya jimbo hili la Chumbuni, naye si mwingine ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Amenituma nimwombee kura na nitaanza na yeye, na ana ahadi ambazo amezitoa kwa Wazanzibari, nayo si nyingine ni kuhakikisha kwamba Zanzibar yenye mamlaka kamili inapatikana haraka sana ndani ya utawala wake wa awamu ya sita wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mumchague Tundu Lissu. Tundu Lissu ameahidi ndani ya siku 100 mara baada ya kuapishwa, ndani ya masaa 48 atahakikisha mashehe wetu wanarudishwa Zanzibar bila masharti yoyote. Ili ameahidi katika jambo ambalo atalifanya Tundu Lissu ni kuhakikisha mashehe wanarudishwa Zanzibar haraka sana. Kama wanakosa, wana jambo lolote, hata hapa mahakama zipo na jela zipo. Tunaamini sisi Chadema, mgombea wetu anaamini na Wazanzibari wanaamini kwamba mashehe wanashikiliwa kwa sababu ya msimamo wao wa kuitetea Zanzibar na kutaka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Naomba kura zenu tarehe 28 kwa mgombea wetu wa rais Mheshimiwa Tundu Lissu.
Naam, umetoka kusikia mawili matatu kutoka katika kampeni hizi za ubunge, urais pamoja na udiwani hapa Zanzibar kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Na sasa tunakwenda kuwasikia mbunge, mwakilishi pamoja na anayegombea udiwani katika jimbo hili la Chumbuni hapa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema.
Ndugu zangu Wanachumbuni, ninaomba sana mnipe kura za ndio Oktoba 28. Nipeni kura nikalee watoto wangu mayatima wanadhalilika, wanateseka ndani ya jimbo hili. Lakini naomba sana mnipe kura za ndio, tena za kishindo bila woga wowote. Mnipe kura niende nikaunganishe walimu wa madrasa ndani ya jimbo hili, tuweze kukomboa dini yetu, maana dini imepotea, lakini tunakwenda kuwaunganisha walimu. Tutakuwa na baraza la walimu ambao watakwenda kuzungumza lugha moja ili watoto wetu waweze kupata mafunzo ya dini. Ndugu zangu Wanachumbuni, kwa heshima sana ninaomba mnipe kura za ndio. Nina mengi sana ya kuzungumza nanyi jioni ya leo.
Wakati tulipokuwa tunapata uhuru na mapinduzi, hao viongozi waliofanya uhuru na mapinduzi walizungumza kwamba ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na viongozi bora. Sasa ukiangalia watu wapo wa kutosha, na ndio maana sasa hivi wamepanga uzazi wa mpangilio kuwapunguza. Ukiangalia ardhi ipo ya kutosha, ndio maana sasa wanaita wawekezaji ili wachukue wao. Sasa hapa tumekosa vitu gani? Tumekosa uongozi bora na siasa safi. Ikiwa hakuna uongozi bora, haiwezekani kupatikana siasa safi.
Wadi ya Chumbuni tumetenganishwa na wadi ya Mombe Makumbi. Mimi kama kijana nataka kurejesha wadi hizi ziwe na umoja, mshikamano kama mwanzo. Njia pekee ya kurejesha wadi hizi basi ni michezo. Michezo huleta amani, michezo huondoa uhasama. Ninaahidi nikiwa diwani katika wadi hii kutakuwa kuna ligi maalumu ya Chumbuni Diwani Cup Kila mwaka mara mbili, itakayowashirikisha na watu wa Mwembe Makumbi kwa ajili ya kuungana pamoja.
Naam, ni Zanzibar 2020, lakini pia hiki ni kivumbi cha kampeni za urais, ubunge, udiwani, uwakilishi pamoja na wale ambao wamejitokeza hapa. Umesikia mambo mbalimbali ambayo yametokea katika maeneo haya katika jimbo hili la Chumbuni. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa hapa kwa ajili ya kampeni zake za urais, ubunge, udiwani na uwakilishi, na umesikia mbunge ambaye anakwenda kuwania jimbo hili kupitia chama hicho akizungumza yake, lakini pia uwakilishi pia akizungumza yake na udiwani akizungumza mambo mawili matatu. Na wananchi kama unavyoona, shughuli imekwisha katika kiwanja hiki katika maeneo haya ya Chumbuni, jimbo hili la Chumbuni, katika hali ambayo watu wana furaha kweli kweli, wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa na furaha, wakifurahia kile ambacho wagombea wamezungumza. Kikubwa swala la muungano, lakini pia kwenda kukitoa madarakani Chama cha Mapinduzi CCM. Hayo ndio ambayo yamezungumzwa hapa katika maeneo haya ya Chumbuni. Sisi kama KTV hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Alamsiki.